Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Embe Dodo. Katika sehemu ya pili, kama nakumbuka, tulishia pale ambapo pikipiki ilikuwa inaelekea pale nyumbani kwa Frank, ambapo Sonia ambaye ni dada wa Salome alitumbua macho kutazama pale katika ile nyumba akisubiria nani atakayetoka kupokea vile vitu. Akijua fika ya kuwa kwamba Frank hawezi kuwepo pale ndani kwa siku ile ambayo ni siku ya kazi. Nani alitoka? Basi majibu nitakupa ndani ya sehemu ya tatu ya simulizi hii iitwayo Embe Dodo. Ungana nami ni Director ON na mtunzi akiwa ni Edgar Mbogo ambaye unaweza kumpata kupitia nambari 0717 924 403. Simulizi Mix unatupata kupitia 0677 062 012. Kumbuka simulizi unaipata kwa haraka, yani yote sasa hivi ndani ya SmixApp. Basi unachelewa sana kwa sababu ndani ya SmixApp tayari kuna simulizi nyingine nyingi mpya zinaendelea, ikiwemo hii hapa, unaipata yote kabisa. Basi ungana nami katika sehemu ya tatu ni kusimulie mengi ambayo ulihitaji kuyajua ndani ya simulizi hii inayoenda kwa jina la Embe Dodo. Sonia alimuona yule bodaboda akichukua ile mifuko na kusogea kwenye mlango wa ile nyumba ya jirani yake, kisha akamwona anagonga mlango. Ikapita sekunde kadhaa bila mlango kufunguliwa. Sonia akamwona yule bodaboda akigonga tena ule mlango. Hapo Sonia akamwona yule bodaboda akisimama kwa dakika kama nzima hivi bila mlango kufunguliwa. Na ndipo alipomwona yule bodaboda akitoa simu mfukoni, kisha akamwona kama anatafuta namba fulani hivi, akapiga. Sioni mtu bro. Sonia alimsikia yule bodaboda akiongea kwa simu. Poa poa, alisema yule bodaboda na kukata simu, kisha akarudi kwenye pikipiki yake na kuiegemea. Sonia akashuhudia zikatika dakika 3 na sekunde kadhaa yule kijana bodaboda akiwa amesimama pale kwenye pikipiki yake. Kuna nani pale? Mbona kama, aliwaza Sonia, na mara akamwona yule bodaboda akipokea simu yake. Sawa bro, aliongea yule bodaboda na kukata simu, kisha Sonia akamwona akiwa na mizigo yake mkononi, akausogelea tena mlango na kujaribu kufungua mlango wa ile nyumba, na mlango nao ukafunguka. Yule kijana alionekana kuingia ndani kidogo, kisha Sonia akamwona yule kijana akipokelewa mizigo na mtu ambaye hakuweza kumwona. Sonia akiwa anatamani kumjua mpokeaji wa mizigo ile, alijitahidi kutazama kwenye mlango wa jirani yake zaidi. Alimuona yule bodaboda akianza kuondoka. Haya shemeji, mimi naenda, lakini ukihitaji usafiri mwambie tu bro, atanipigia. Sonia alimsikia yule bodaboda akisema huku akipanda pikipiki yake na kuiwasha, kisha huyo akaondoka zake. Hapa lazima kuna kitu hapa. Haiwezekani Salome atakuwa mle ndani, alisema Sonia au Mama Godfrey, huku akiingia ndani na kuchukua simu yake, kisha akatoka nayo nje na kukaa pale alipokuwa amekaa. Alafu akaanza kubonyeza simu yake akitafuta namba ya Salome. Alipoipata akaipiga. Kumbe baada ya kumaliza shughuli zake za kuwapigia simu wazazi wake, Salome akiwa ndani ya nyumba ya mwenyeji wake alijisikia huru kidogo, japo mgeni ni mgeni tu. Huku jikoni chai ikiendelea kuchemka kwenye jiko la gesi, Salome aliendelea kusikiliza mziki na kuandaa vitu vingine vya kutengenezea chai yake kama kokoa, sukari na kadhalika. Na wakati anafanya hivyo ndipo aliposikia mungurumo wa pikipiki. Alisimama nje ya nyumba ya mwenyeji wake. Kwanza alihisi kama masikio yake yanamdanganya, lakini baada ya muda mfupi akasikia mlango ukigongwa. Hapo alikimbilia dirishani na kuchungulia nje. Akamwona dereva bodaboda akiwa na vimifuko vya rambo. Akataka kufungua mlango lakini akasita, ni baada ya kukumbuka kuwa hakutakiwa kuona dada yake, yani mke wa Bwana Kuberwa. Hapo Salome alikimbia dirisha la upande wa pili huku yule bodaboda akiendelea kugonga mlango. Salome akachungulia dirisha na kumwona dada yake akiwa amekaa mlangoni kwake, macho akiwa ameelekeza kwenye nyumba ya mwenyeji wake ambaye yeye pia alikuwa ndani yake, na inabidi apokee mizigo kwa bodaboda. Na hapo akatumia muda kidogo kuwaza juu ya jambo lile. Mwishowe akapata wazo kumpigia Frank amwambie kuwa asogee mlangoni ili aipokelee kwa ndani. Salome akaifuata simu yake chumbani akakuta inaita na mpigaji alikuwa ni Frank. Akaipokea na kumweleza wasiwasi wake juu ya kutoka kwenda kupokea mizigo kwa bodaboda. Na Salome akamwambia mmoja wake Frank kuwa amwambie bodaboda asogee mlangoni na kufungua, maana ulikuwa haujafungwa na funguo. Na ndivyo ilivyofanyika. Baada ya yule bodaboda kufungua mlango, anakukabidhi mizigo kwa Salome, ambaye Salome alimuona kaka watu jinsi alivyotoa macho ya matamanio kumtazama Salome, ambaye alikuwa amevaa kitenge kimoja bila nguo yote ndani yake, na kuondoka zake akisisitiza kuagizwa mizigo mingine itakapohitajika. Sasa wakati Salome anaanza kukagua mizigo iliyoletwa ikiwa ni maini ya ng'ombe pamoja na viungo kama nyanya, hoho, vitunguu, keki nzuri sana iliyokuwa imenakishiwa kwa vanila na mazagazaga mengine kibao kwa ajili ya mapishi.
Na ndipo aliposikia simu yake ikiita tena. Alipoitazama mpigaji alikuwa na dada yake Sonia au Mama Godi. Salome akiwa na simu yake mkononi akakimbilia kwenye dirisha lililopo upande ambao kuna nyumba ya dada yake, akachungulia akamwona dada yake akiwa ameweka simu sikioni. Ananitakia nini sasa? Mpaka ananipigia simu? Alijisemea Salome kisha akaiweka simu mezani huku ikiendelea kuita, halafu ye akaanza kujiandalia chai. Dakika chache akaanza kunywa chai. Ni chai ambayo alikunywa miaka zaidi ya miwili iliyopita, wakati baba yake mzee Mamba akiwa ni mkuu wa kambi ya Majimaji huko Nachingwea, maana maisha yalikuwa ni mazuri sana. Na simu sasa ilikuwa imeshaacha kuita, ni baada ya kurudia kuita mara kadhaa akiichunia. Salome akaanza kuvuta picha matukio toka afike hapa Dar es Salaam juzi jioni. Alianza kukumbuka jinsi alivyolala sebuleni aking'atwa na mbu usiku kucha. Akakumbuka alivyosikia dada na shemeji yake walivyokuwa wanamuongelea vibaya juu yake na baba yake mzee Mamba ambaye amemsomesha huyu dada pamoja na kumsaidia mambo mengi sana yeye na mume wake. Na pia akakumbuka jinsi alivyokutana na Frank na kumpakia kwenye gari lake zuri, hata walivyokuwa wanaongea njiani wakati wanaenda mjini. Kaka na moyo wa binadamu sana yule. Yaani hachagui mtu wa kuongea naye. Aliwaza Salome akikumbuka alivyompatia fedha ya nauli iliyomsaidia na kuweza kula, akaja kukumbuka machungu baada ya kurudi kutoka mjini. Akakumbuka jinsi dada na shemeji yake walivyomfukuza pasipo kujali ataenda wapi. Da, bila kaka sijui kama ningekuwa mgeni wa nani mimi. Aliwaza Salome huku akitikisa kichwa kwa masikitiko. Alafu jana nimemtesa na kaka wa watu. Salome alikumbuka jana usiku alivyosahau kufunga mlango na Frank akamchungulia akiwa mtupu kabisa. Alisimamisha nani yake huyo. Salome alicheka kidogo. Ngoja nimalize kwanza nimpikie mzee wangu. Enzi hizo nimeolewa hapo. Alijisemea Salome huku anacheka ikiwa ni ndoto za wanawake wengi sana. Ngoja. Alisema Salome akichukua simu yake mezani na kuitafuta namba ya Frank na kuipiga. Akasikilizia sekunde kadhaa huku mapigo ya moyo wake akimwenda kasi. Halo, za saizi? Alisema Salome baada ya kuona simu imepokelewa. Poa tu Salome, ni aje? Kuna lolote? Aliuliza Frank ambaye alionekana kuwa yupo sehemu yenye fujo kidogo. Ni kweli mida hiyo Frank alikuwa yupo Kariakoo ananunua vitu mbalimbali vya kupeleka nyumbani, akijua kuwa kutokana na kutotakiwa mgeni wake kutoka nje hivyo lazima anunue kila kitu na mgeni wake aweze kukaa ndani bila shida yoyote wakati anamfanyia utaratibu wa kumsafirisha. Japo hakutaka itokee binti yule kuondoka pasipo kumweka sawa. Frank alienda Kariakoo akitokea kazini kwake Posta ambako aliwaga wafanyakazi wake. Akiwa hapo ndipo alipopokea simu ya Salome. Ndiyo, nimesahau kuagiza mswaki. Wa kwangu niliusahau kwa dada, alafu au basi. Alisema Salome kwa sauti iliyoambatana na aibu na kuogopa fulani hivi. Basi nini Salome, wewe niagize tu na wala usiogope. Alisema Frank kwa sauti fulani hivi ile ya kumtekenya mwanamke. Basi nitakuagiza siku nyingine, alisema Salome akicheka cheka. Okay, kwa sababu nakataa kuniambia basi nitakununulia hivyo hivyo. Alisema Frank kwa sauti ile nzito na tulivu na kumfanya Salome acheke kicheko kilichoambatana na aibu ya kike. Kwani wewe unajua nataka nikuagize nini? Aliuliza Salome kale kicheko kakiendelea. Utaona nikirudi ndio utajua kuwa najua au sijui. Alisema Frank huku akianza kuvuta picha kitu ambacho Salome alikuwa anakihitaji. Haya, lakini usichelewe kama jana, mimi sitaki kukaa peke yangu. Aliongea Salome kwa sauti kama ya kudeka fulani hivi na kumsisimua Frank ambaye mara ya mwisho alitongoza muda mrefu sana. Maana hata Christina hakumtongoza, walijikuta tu wakianza mapenzi pasipo kutegemea. Usijali, yani nikitoka hapa na kuja nyumbani moja kwa moja, alisema Frank. Akamsikia Salome akiachia kicheko cha furaha. Sawa, nakusubiri. Ndivyo maongezi yao yalivyokuwa, na hapo Frank akaanza kuwaza kitu alichokihitaji Salome. Kati ya majirani hao wawili ambao hawaelewani na chanzo ikiwa hakijulikani bayana, ni Bwana Kuberwa ndiye aliyewahi kurudi kutoka kazini. Alifika nyumbani saa 5:30. Vipi Salome, kimya kabisa? Ilikuwa ni swali la kwanza baada ya Baba Godi kufika nyumbani na kumkuta mke wake amekaa nje ya nyumba yao, amejilaza kwenye mkeka chini ya mwarobaini huku mtoto wao Godi akicheza pembeni yake. Ha, wapi tena alivyo na kiburi, amekataa hata kupokea simu, alisema Magodi, yani Sonia dada yake na Salome, huku mume wake akikaa kwenye sturi iliyokuwa pembeni ya mkeka. Nilijua tu, yani mabinti wa siku hizi wakishaambiwa tu kwamba ni wazuri, basi wanajiona.
Alisema Bwana Kubelwa huku akimalizia kwa kusonya. Hivi huyu jamaa amerudi mapema leo? Aliuliza Kubelwa, yani shemeji yake na Salome, huku akitega sikio na pua yake kukinga hewa inayotoka upande wa nyumba jirani yake. Mwenzangu, yani hapa naona mapicha picha tu. Toka asubuhi mida ile unaondoka na yeye akaondoka, alisema Magodi. Ndiyo, alinipita njiani na kile kiberiti chake kinachomtia kiburi, alisema Kubelwa kwa dharau. Yaani tokea hapo nikaanza kusikia mziki. Mara bodaboda alete mizigo, mara ikaanza kusikika harufu ya vyakula na ndio hiyo anayoisikia, alisema Magodi akiwa amejiinua kidogo na kumtazama usoni mume wake. Ulimuona huyo aliyemo ndani? Aliuliza Baba Godi huku akimkazia macho mke wake. Nimuone wapi? Hata hiyo mizigo iliingizwa na bodaboda mpaka ndani, alijibu Sonia akijilaza tena kwenye mkeka. We Magodi, isije kuwa mdogo wako yupo mle ndani, alisema Kubelwa kwa sauti ya msisitizo. Yaani una mawazo kama yangu. Yaani roho yangu inaniambia kuwa Salome yupo ndani kwa huyo mshenzi. Hapo wakatulia kidogo kama kuna kitu wanawaza, alafu Kubelwa akapata wazo. Si unasema kwa kama mwenyewe hajarudi? Alisema Kubelwa na mke wake alitikisa kichwa. Ngoja niende kagonge hodi. Kama ni mgeni mwingine atafungua mlango, lakini kama ni Salome lazima atakata kufungua mlango, alisema Kubelwa akisimama kutoka kwenye story. Alafu tukigundua kwamba yupo tunaenda kutoa taarifa polisi waje wamkamate yule mshenzi kwa kumtorosha mdogo wangu, alisema Sonia akijiinua na kukaa kabisa akitazama kwa jirani yao. Yaani wazo lako zuri zaidi. Mimi nitaka kwa mjumbe. Mshenzi sana huyo. Yaani simletee mwanamke kumfanya wala yake, alisema Bwana Kubelwa akianza kupiga hatua kuelekea kwa jirani yake Bwana Frank, huku akipania kujua ukweli na kumharibia kabisa jirani yake huyo. Kabla hata Bwana Kubelwa yani Mbarikiwa hajamaliza hatua hata tatu, akajikuta akisimama ghafla na kurudi nyuma, maana yeye na mke wake walishuhudia Toyota Voltis ikiingia taratibu nyumbani kwa jirani yao na kusimama mbele ya nyumba kubwa nzuri iliyozungukwa na maua ya aina mbalimbali. Shenzi kabisa, umeniwahi, alisema Bwana Kubelwa kwa sauti ya chini huku akirudi na kukaa kwenye stuli aliyokuwa amekaa mwanzo. Unaona, yani leo kuna mtu amemwacha mle ndani. Haijawahi kutokea kuwahi kurudi mapema kiasi hiki, aliongea Magodi kwa sauti ya chini pia. Yule jamaa muhuni, hebu leo kwanza anavyojishaua, alisema kwa sauti ya chini shemeji yake na Salome, huku akimwona Frank akishuka kutoka kwenye gari na kuzunguka nyuma gari hilo na kisha akafungua buti. Unaona sasa, nilikwambia unadhani yule anaweza kupika yule, alisema Kubelwa baada ya kuona Frank akishusha vitu mbalimbali kutoka kwenye buti la gari, ikiwemo mfuko wa kilo 20 ya unga wa ngano, ndoo ya mafuta ya kupikia lita 10, pia akashusha mazagazaga kibao ambapo mifuko mingine hawakujua ni nini ndani yake. Zaidi walimuona akifungua mlango wa katikati wa gari lile na kutoa mifuko ambayo ilikuwa kimuonekano wa kutoka kwenye maduka yale makubwa ya mavazi. Nimekwambia mle ndani kuna kitu, lazima tuelewe ukweli, alisema Kubelwa huku yeye na mke wake wakimwangalia jirani yake akihangaika kuingiza mizigo ndani, ambapo waliona wazi ile mizigo miepesi ikipokelewa mlangoni pasipo kumuona mpokeaji, maana Frank aliweka mizigo mlangoni lakini kwa ndani kidogo, kisha akafuata mizigo mingine. Yaani simpendi huyu kaka. Si tumpigie mzee Mamba aombe wanajeshi wa Lugalo waje wamtandike huyu mshenzi, aliongea Sonia kwa hasira kali kweli kweli, wakiendelea kumtazama jirani yao akimalizia kubebelezea mizigo kisha akaingia ndani na kufunga mlango. Bwana Frank aliwaona jirani zake wakimkodolea macho alipokuwa anashusha mizigo kutoka kwenye gari, lakini Frank hakuwajali, alianza kazi yake ya kuingiza ndani mizigo yake. Leo ndani ya nyumba yake mlikuwa mmependeza sana. Da, nyumba imekuwa mpya leo, alisema Frank wakati anakaa kwenye kochi moja dogo la mtu mmoja, huku anazungusha macho yake nyumba nzima kuangalia ufanisi wa Salome. Kiukweli Salome alifanya nyumba ionekane tofauti na siku za nyuma. Ilikuwa ni safi yenye kupendeza, na cha kushangaza zaidi, kwenye meza kubwa ya chakula palikuwa pameshaandaliwa chakula kwenye mahotpot. Huyo mwanamke kiboko, yani kazi zote hizi, alisema Frank akitazama Salome ambaye alikuwa anachambua mizigo ya jikoni na ile isiyotakiwa kwenda jikoni, huku amevaa kitenge kile kile alichokuwa amekivaa toka asubuhi alivyomwacha. Na sasa Salome aliinama na kuchukua mfuko mmoja uliokuwa na chupa mbili za wine na kusababisha ile kanga yake ipande juu kidogo kutokana na ukubwa wa makalio yake mazuri, hivyo kuacha sehemu ya mapaja yake wazi yakionekana kutokea nyuma. Na hizi chupa ni za jikoni? Aliuliza Salome akimwonyesha Frank chupa moja ya wine. Hapana, hiyo niweke hapo mezani na hiyo nyingine iweke kwenye friji, alisema Frank huku akitazama usawa wa mapaji ya Salome ambapo ile nguo yake ilikuwa imeishia ikionyesha hakuvaa kitu ndani zaidi ya kile kitenge tu. Hii kesi aise. Huyu Kubero atanifunga mwaka huu, aliwaza Frank akiinuka na kuelekea chumbani kwake akimwacha Salome akiendelea kuchambua ile mizigo, na alipofikia mifuko miwili mizuri akashawishika kuangalia ndani yake kuna nini. Akafunua wa kwanza, cha kwanza ukiona ilikuwa ni kimfuko kidogo cha lambo, akakipekua ndani yake kilikuwa na mswaki na dawa yake ya toothpaste. Akatabasamu na kuweka pembeni juu ya meza, kisha akaingiza mkono wake kwenye mfuko ule, akaibuka na nguo zilizofungwa kwenye pakeji maalum. Alipotazama vizuri ilikuwa ni seti ya nguo za ndani, yani sindilia na chupi. He, amejuaje huyu? Au aliona? Alijiuliza Salome akiwa ametawaliwa na mshangao, akiingiza mkono wake tena na kuibuka na seti nyingine mpaka anamaliza kuzitoa. Jumla zilikuwa tatu za rangi tofauti tofauti. Jamani, sasa kama zinitoshi je? Aliwaza Salome huku akichukua mfuko mwingine ambao unafanana na ule, akafungua kama alivyofanya ule wa kwanza. Nao ulikuwa na kanga doti moja pamoja na gauni zuri la kisasa na pia mafuta na vipodozi mbalimbali na viatu vizuri sana pia mbili. Moja ikiwa ni vya kudumbukiza vyenye visigino virefu na pia moja ikiwa ni ya mikanda yenye visigino vifupi, yani flat shoes. Vya kwangu au na mwanamke wake amemnunulia? Aliwaza Salome akianza kuingiwa na wasiwasi, akaanza kurudisha vile vitu kwenye mfuko haraka haraka, na alipomaliza akaanza kupeleka mizigo jikoni. Inawezekana kuonekana mwanamke huyu, aliwaza Salome, ambaye kiukweli alitokea kuvutiwa sana na kijana huyu kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo ukarimu wa kijana huyu ambaye hata kwa umri wanaendana. Lakini kwa nini mwanamke hayupo hapa nyumbani? Alijiuliza Salome wakati huo akitokea jikoni baada ya kupeleka mizigo jikoni kwa mara ya mwisho. Vipi, mizigo yako umeiona? Alishuhudia sauti ya Frank ambaye alitokea chumbani kwake akiwa amevalia bukta na vesti. Nimeiona lakini sijui kwangu ni ipi, alisema Salome akiongozana na Frank kuingia sebreni. Wakati Frank akaa kwenye kochi, Salome alienda kwenye ile mfuko uliokuwa mezani. Fungua uone, utajua kama ni ya kwako au sio ya kwako, alisema Frank kwa akichukua remote control na kuongeza sauti ya muziki. Nimeshaangalia, nimeona mswaki na dawa na vingine sijajua, alisema Salome kwa moyo moyo akiombea mizigo iwe ya kwake. Hujaona kitu ulichotaka kuniagiza alafu kashindwa kuniambia? Aliuliza Frank huku akimwangalia Salome ambaye alitazama chini ghafla akianza kucheka kicheko kilichoambatana na aibu ya kike. Asante, nimeona, alisema Salome huku akichukua ile mfuko na kukimbilia chumbani kwake. Ni kweli Salome alikuwa na shida ya nguo ya ndani, yani chupi, maana alipotoka kwao Mingoe au mnaita Mnazi Mmoja, alikuwa na chupi mbili tu, ambayo moja alivaa akiwa safarini na nyingine alivaa jana wakati anaenda mjini, akishindwa kuifua ile aliyoivaa kwenye safari, sababu angeshindwa kuanika mle ndani kwa dada yake, yeye hakuwa na chupa. Yani saizi yangu kabisa. Sijui amejuaje, yani huyu mkaka, aliwaza Salome akijaribu kuvaa ile chupi na brazia, na baada ya kujiridhisha akatoka chumbani na kuungana na mwenyeji wake kwenye kupata chakula cha mchana. Siku hiyo walishinda wote nyumbani wakisikiliza mziki na kuongea habari nyingi za matukio mbalimbali, huku Frank akinywa waini yake taratibu na Salome akinywa soda. Pia waliweka movie, kitu ambacho Frank ni kama ugonjwa kwake, anapenda sana kutazama movie. Sasa ilikuwa ni saa 10 jioni na Frank alishaanza kuchangamka. Hivi ulijua kama nataka nikuagize nguo hizi? Aliuliza Salome ambaye alikuwa amekaa kochi la pembeni ya Frank wakitazamana nusu. Hapo Frank acheka kidogo. Vipi, kwani zimekutosha? Aliuliza Frank kwa akiendelea kucheka chini chini. Yaani imenitosha, utazani umenipima? Ulijuaje size yangu? Alisema Salome kwa akimtazama Frank ambaye alikuwa anatazama kwenye TV. Nimeona tu, alijibu Frank, ila kiukweli alifanya makadirio baada ya jana usiku kumwona Salome akiwa mtupu na leo asubuhi akimwona akiwa amevaa kitenge bila nguo ya ndani. Una macho mazuri sana. Sasa mkeo si atakuwa hapati shida? Alisema Salome ikiwa ni kama mtego wa kutaka kujua ukweli wa mambo. Labda wewe, maana sijafikiria kutafuta mke. Frank alijikuta ameongea bila kutarajia. Unasema ukweli? Alisema Salome huku akipandisha mguu wake mmoja kwenye kochi na kusababisha kitenge kifunuke upande mmoja na kuacha wazi sehemu kubwa ya mapaja yake mpaka kwenye kitumbua ambacho kilifunikwa na chupi. Uamini, labda kama nitakuwa wewe, maana. Alisita kuongea Frank baada ya kuwa alikuwa akiongea geuza kichwa chake na kumtazama Salome aliyemtazama, akamwona jinsi alivyokuwa amekaa. Hapo Salome naye akagundua kosa lake, akajiziba haraka sana. Samahani, sikujua, Aliongea Salome kwa kuficha uso wake na kutazama pembeni. Usijali, ni tatizo la macho tu na huwaga hayana mpaka, aliongea Frank akiinuka. Ndio umeamua kuondoka? Aliuliza Salome kwa kiinua uso wake na kumtazama Frank, na macho yake yakatoa kwenye bukta ya Frank ambaye mara baada ya kubanwa mkojo ongeza waini jumlisha kuona kitumbua ndani ya chupi, na ukizingatia alikuwa na muda mrefu kitumbua anakisikia tu. Dudu ilikuwa imesimama kiasi cha kuifanya bukta inuke na kuonekana wazi wazi kuwa kijana ana hali mbaya. Hapana, naenda chooni mara moja, alisema Frank akielekea chooni. Namtesa kaka wa watu, aliwaza Salome kwa akichungulia na kuona jinsi kitumbua chake kilivyotuna wakati Frank yupo chooni. Akiniomba nampa, hata kama niowe, lakini anaonekana na upendo sana huyu kaka. Baada ya dakika kadhaa Salome alimuona Frank akirudi kutoka chooni, akamtazama tena kwenye dudu akaona bado imesimama vile vile. Pole sana kaka Frank, Salome akajikuta akiongea kwa sauti pasipo kutegemea. Kauli hiyo ya pole ilimfikia vizuri sana Frank, lakini hakujua ina maana gani. Unaongea na mimi au unaongea na simu? Aliuliza Frank wakati pale alipokuwa amekaa kabla ya kwenda chooni. Salome alishindwa kujibu, akakataa kwa kutikisa kichwa kushoto na kulia, na Frank akashangaa, maana hakuelewa Salome anamaanisha nini. Unasema baba yako aliwahi kukaa pale Majimaji Nachingwea? Aliuliza Frank akikumbuka stori ya jana usiku, akipotezea ile pole ambayo hakujua ilikuwa na maana gani. Ndiyo, alikuwa ni mkubwa wa kambi, alijibu Salome ambaye sasa alimudu kuinua uso wake na kumtazama Frank ambaye naye alikuwa anamtazama jinsi mtoto wa watu alivyoumbika. Okay, baba yangu aliwahi kukaa pale, ila alihamia Songea cha Bruma, lakini kwa sasa yupo Masasi na amesha staff, alisema Frank, na Salome akaendelea kumtazama ambaye dudu yake ilionekana kuanza kutulia. Oh, kumbe hata baba yako alikuwa mwanajeshi eh? Tukioana tutakuwa wote tutakuwa wanajeshi, alisema Salome na kumfanya Frank acheke kidogo, kicheko kilichomfanya Salome afiche sura yake kwa aibu ya kike akitumia viganja vyake vya mikono. Unacheka nini sasa? Aliuliza Salome huku akiwa bado ameficha sura yake kwa aibu. Nacheka hivyo ulivyosema kuoana, alisema Frank akiendelea kucheka kicheko chini chini. Kumbe ulikuwa unanidanganya ulivyosema kwamba labda mimi ndo niwe mke wako, alisema Salome kwa sauti ya kudeka huku akiondoa mikono yake usoni na kujaribu kumtazama Frank. Macho yao yakakutana na Salome akatazama chini huku akichezea kucha zake za mkononi, huku Frank akimtazama kwa umakini, maana kauli ya mgeni wake hakuelewa kama ni ya utani au anamaanisha. Mimi sijakudanganya, lakini we hauwezi kwa sababu una aibu sana, alisema Frank huku akimtazama Salome ambaye sasa alichukua kizibo cha soda na kuanza ukichezea. Bado sijakuzoea, alijibu Salome akiendelea kuchezea kisoda. Utanizoeaje na wewe umekaa mbali na mimi? Hapo Salome akacheka kidogo. Kwa hiyo nije nikae hapo? Aliuliza Salome, na Frank akaitikia kwa kichwa huku ameachia tabasamu. Hapo Frank akamwona Salome akiinuka na kuelekea koridoni. Umeogopa au? Aliuliza Frank akizani kuwa Salome amempuzia. Sijaogopa, naenda kwanza chooni, alisema Salome akiondoka na kuelekea chooni. Ameshaanza, mwisho atataka nifanye bule, akitaka nampa, aliwaza Salome akiwa amechuchumaa anakojoa, na alipomaliza akanawa vizuri kabisa, kisha akarudi sebleni na kwenda kukaa kwenye kochi dogo alilokuwa amekaa Frank. Kutokana na udogo wa kochi hilo akajikuta akigusana kiasi cha kulazimika robo ya mwili wa Salome kuwa juu ya Frank. Sasa je, mke na mume wanakaaga hivi? Alisema Frank akizungusha mikono yake kwenye kiuno cha Salome na kumvutia kwake zaidi, huku Salome akichekacheka na kujilegeza zaidi kiasi cha kuegemeza kichwa chake kwenye kifua cha Frank. Kwani wewe unanipenda kweli? Aliuliza Salome akiwa anapitisha mikono yake kwenye kifua cha Frank maeneo ya ziwa la upande wa kushoto. Sana, yani tokea jana asubuhi nilipokuona, alisema Frank huku akichezea kiganja chake kwenye kiuno cha Salome na kumfanya Salome ashtuke shtuke kama alikuwa anapigwa na shoti ya umeme. Sasa kwa nini kuniambia kutokea jana? Aliuliza Salome huku akiendelea kupapasa kifua cha Frank. Siku zote mambo mazuri yanachelewa kuja, alisema Frank, na sasa alisogeza midomo yake kwenye midomo ya Salome na kumpiga busu la mdomo, akirudia tena na kumwona Salome akimuunga mkono kwa kusogeza midomo yake mizuri yenye lips pana. Frank akaona ngoja atesti zali, akasogeza tena midomo yake na kuanza kulamba midomo ya Salome. Akamwona msichana huyo mzuri akimuunga mkono kwa kulegeza midomo yake na kufumba macho yake, kisha wakaanza kubadilishana ulimi kwa kunyonyana mate.
Jioni hii mzee Mamba, kanali mstaafu, alikuwa ametulia chini ya kimvuli cha mkorosho juu ya kiti chake cha uvivu akisinzia kutokana na uchovu wa shambani. Inawezekanaje Salome kubadilika ghafla hivi? Aliwaza baba Salome, kanali mstaafu, ambaye muda huo alikuwa anasubiri ugali na mbaazi ambao ulikuwa unaandaliwa na mke wake Bisomoe ambaye ni mama yake na Salome. Haya sasa tufanye mabadiliko. Sawa, inawezekanaje kufanya ujinga siku moja tu baada ya kufika Dar es Salaam, sehemu ambayo Salome ndio mara yake ya kwanza kufika? Mzee Mamba aliwaza sana juu ya mwanawe wa pekee Salome. Eti wanaume ndani ya siku moja? Hapana, mwanangu namfahamu vizuri sana. Sikuwahi kusikia au kuona akifanya ujinga kama huo. Sasa kwa nini wamwache aondoke? Aliwaza huku akijiuliza maswali yenye utata na kukosa majibu. Ile dogo si ameshauza yale madafu maana huku sio kufulia ise. Da, yani sijui nimekosea wapi. Aliendelea kuwaza baba yake na Salome wakati mama Salome akiwa anakuja na bakuli la maji mkononi akayaweka kwenye mkeka. Naona umechoka, chakula kinakuja sasa hivi, alisema mke wake ambaye aliweka maji na kuondoka kurudi kwenye kibanda kidogo pembeni ya nyumba yao walichokitengeneza kwa makuti kwa ajili ya jiko. Angekuwepo mwanao angekusaidia, alisema mzee Mamba, na mke wake akamjibu, yaani usimtaje huyo mtu, maana amenichanganya. Kama kweli amefanya hivyo, huyu mtoto ni mbaya sana. Jioni hii upande wa nyumbani kwa Bwana Kuberwa mambo yalikuwa ni moto moto. Maana tokea wamekula chakula cha mchana Baba Godi na Mama Godi walibaki wamekaa pale chini ya mti wa mwarobaini, Bwana Kuberwa akiwa amekaa kwenye stuli na mke wake akiwa amekaa kwenye mkeka. Muda wote macho yake yameelekeza nyumbani kwa jirani yao, wakitazama kama wanaweza kubahatisha kumuona mgeni aliyopo ndani kwa jirani yao huyo Frank, ambao walihisi kuwa ni mdogo wa Mama Godi, yani Salome. Yani mtu amejifungia utazani mwali, aliongea Sonia mke wa Bwana Kuberwa akikunja mdomo kwa hasira. Na uhakika atakuwa ni mdogo wako tu, sidhani kama kuna mwingine zaidi, alisema Bwana Kuberwa akisonya sonya. Mara simu Bwana Kuberwa ikaita. Hapo Bwana Kuberwa akaitoa simu yake kutoka mfukoni na kuiangalia, akaona jina limeandikwa Mama Juve. Huyu msumbufu anataka nini tena? Alisema Baba Godi na kuiacha simu ikiendelea kuita. Nani kwani? Aliuliza Sonia. Dada huyo, Mama Juve, alijibu Kuberwa, kisha wote wakaipuuza na kuendelea mambo yao. Baba Godi, mimi nina wazo, alisema Sonia, yani Mama Godi. Ehe, wazo gani hilo? Alisema Kuberwa huku akiinama kidogo kusikiliza wazo la mke wake. Jana si hukumuona leo usiku. Sasa leo naamini utamuona. Nadhani jana huyo mshenzi alichelewa kurudi, sasa leo yupo nyumbani na lazima utamuona tu, alisema Sonia, na hapo Kuberwa akitabasamu huku akitikisa kichwa chake. Hapo sawa, umesema kitu cha maana. Ngoja kagiza kaingie niende, alisema Bagodi huku akisikiliza mziki kutoka kwa jirani yake. Wakati Kuberwa na mke wake wakipanga yao huku nyumbani kwa Frank, Salome alikuwa ameng'ang'ania ulimi wa Frank, wakipeana mate huku mkono wa Frank ukiwa unapenyeza kwenye kitenge cha Salome na kulibinya ziwa kubwa la Salome lililokuwepo ndani ya brazia, na Salome alikuwa akiziminya chuchu za Frank. Dakika moja baadaye Salome aliona kama Frank anapata shida kumchezea maziwa. Frank akamwona Salome akijinua kutoka pale alipokuwa amemwegemea, akasimama kisha akaanza kuifungua kile kitenge na kisha akafuatia brazia, akaitoa na kuiweka juu ya meza, alafu akarudi tena kwenye kochi na safari akamkalia kabisa Frank akimgeukia, yani miguu akiitawanya mmoja ukiwa huku na mwingine kule, alafu akamtazama Frank usoni, macho yao yakaungana wakachekeana kidogo, huku Salome akikwepesha macho yake yasitazamane na Frank. Kisha akajiegemeza kwenye kifua cha Frank na kuwa kama amemlalia, kitendo kilichosababisha maziwa mazuri ya Salome yakandamize kifuani mwa Frank. Na hapo Frank akazungusha mikono nyuma ya kiuno cha Salome na kuingiza mikono kwenye chupi ya Salome na kuyaminya makalio makubwa kiasi ya binti huyu mgeni na mzuri sana. Salome alishtuka kidogo, kisha akamwona mwenyeji wake Frank akitoa mikono yake kwenye chupi na kupeleka kwenye kifua chake ambacho bado kilikuwa kimemkandamiza kifuani kwa Frank. Hapo Salome alijiinua kidogo na kumpa nafasi Frank ya kushika maziwa yake, na ndicho alichokifanya Frank. Akashika maziwa ya Salome na kuyachezea chuchu zilizochongoka na kusimama vyema. Salome akiwa anamwangalia Frank akichezea chuchu zake, alihisi msisimuko fulani hivi uliosambaa kutoka kifuani mpaka kwenye mbavu changa. Kisha akamwona Frank akisogeza mdomo wake kwenye ziwa lake la kushoto, Kisha akautoa ulimi wake na kuanza kuchezea chuchu ya Salome kwa ncha ya ulimi wake. Hapo Salome akahisi msisimuko unazidi na sasa ukawa utamu. Nasikia raha, alisema Salome, sauti yake ikitoka kwa mawimbi fulani hivi. Frank hakuongea, aliendelea kuchezea chuchu ya Salome kwa ulimi, akizungusha ulimi wake kwenye ile chuchu, huku mkono wake mwingine ukiachia ziwa la kulia na kuhamia kwenye shingo ya Salome upande wa nyuma na kuanza kuipapasa kama anakuna hivi, akipandisha mkono wake mpaka karibu na shingo na kuchezea kama anaikuna fulani. Hapo Salome akajikuta akisogeza mdomo wake mdomoni mwa Frank na kuanza kuutafuta ulimi wa mwenyeji wake ambaye hivi sasa alikuwa anafungua ukurasa mpya wa mapenzi. Salome aliendelea kujisikilizia utamu usio na kifani, hasa midomo ya joto ya Frank iliyokuwa imedumbukiza chuchu yake mdomoni na kuanza kuimung'unya kama pipi. Japo Frank alikuwa bado amevaa bukta, lakini Salome alisikia dudu ikiwa inamgusagusa usawa wa kitumbua chake kwa sababu alivyokuwa amekaa. Hapo akajirudisha nyuma kidogo na kuingiza mkono kwenye bukta ya Frank. Tayari, tufanye, alisema Salome kwa sauti iliyotokea puani ikionyesha kuwa amezidiwa na uchovu wa kitu fulani, huku akiibuka na dudu mkononi mwake kisha akaanza kuichezea. Subiri kwanza, alisema Frank akimgeuza Salome kisha akamweka juu Salome akiwa amelala kwenye kochi, na Salome akamwona Frank akikamata chupi yake mpya ambayo ameletewa leo hii na mwenyeji wake huyo huyo ambaye anamvua. Na baada ya kuivua ile nguo ndogo ya ndani kabisa, Salome akatanua miguu na kuruhusu kitumbua chake kizuri kionekane kwa uwazi zaidi. Kitumbua kilichokuwa kimesafishwa vizuri kwa kupaliliwa nywele zake za kiutu uzima siku moja kabla hajaanza safari ya kujadaa. Una nani nzuri sana Salome, alisema Frank huku akisogeza meza nyuma na kuchuchuma mbele ya kochi alilolalia Salome. Asante, na una nani nzuri, alijibu Salome, lakini hakujibiwa kitu zaidi. Alishangaa kufanyiwa kitu ambacho alishawahi kusikia wenzie wakisimulia wakati yupo Ndanda Sekondari, lakini mpenzi wake ambaye alikuwa naye kule shuleni hakuwahi kumfanyia hivyo. Salome alimwona kijana ambaye kwake ni mtu ambaye amemwona ni mstaarabu sana na mwenye moyo wa ubinadamu akisogeza midomo yake kwenye kitumbua chake. Leo nitaonja utamu, aliwaza Salome huku anafumba macho yake baada ya kusikia ulimi wa Frank ukigusa kikunde kilichopo kwenye kitumbua chake, kisha akaona Frank akichezea kile kikunde kwa ulimi kama alivyofanya kwenye chuchu. Asante Frank. Tam, nilikuwa sijawahi kufanyiwa hivi. Ash, aliongea Salome akitoa miguno ya kimaba. Muda ulikuwa unazidi kwenda, giza lilikuwa limeshaanza kuingia. Mida ilikuwa ni saa 1 za usiku. Bwana Kubero na mke wake walikuwa bado wamekaa chini ya mwarobaini licha ya Kubero kupigiwa simu na dada yake, yani mdogo wake wa kike Majuvet, mara nyingi sana aliichunia. Ah, nimechoka bwana. Kila siku nyinyi matatizo tu, niliwatuma muoane, alisema Bwana Kubero kwa hasira akiendelea kuiacha simu yake ikiendelea kuita. Lakini wewe si ndio ule mshauri kwamba urembo Majuvet, alisema Sonia huku akiangua kicheko, lakini muda wote macho yake yakiwa nyumbani kwa jirani yao, ambapo waliona taa zote zimewashwa kasoro taa ya sebuleni tu, na ndio sehemu ambapo wangeweza kumuona mtu akiwa ndani hata wakiwa kwa mbali. Unaona, inawezekanaje wasiwashe taa sebuleni? Kuna nini? Aliongea Kubero kwa msisitizo. Haiwezekani. Ninachojua mimi Salome hapa Dar es Salaam ndugu yake ni mimi tu. Sasa amepata wapi kiburi cha kutokurudi hapa nyumbani na kutuomba msamaha? Alisema Sonia akimaanisha kuwa lazima Salome atakuwa ndiye mgeni aliyopo nyumbani kwa jirani yao ambaye hawampendi kabisa. Ngoja niende sasa hivi na nitapita pale kwenye maua marefu karibu na nguzo ya umeme, alafu nitaenda usawa wa ukuta wa pale sebleni kwao, sababu wamezima taa sebleni hawataniona, alisema Bagodi huku akiinuka na kuanza kutembea taratibu kuelekea kwa jirani yake Bwana Frank, akitembea ndani ya eneo lake kuelekea mpaka kwa Frank. Alipofika kwenye mpaka akajipenyeza kwenye mafukutu ya mti wa ubani ambayo ilikuwa ina urefu wa shingoni mwake, akitokea upande wa pili, yani ndani ya eneo la Bwana Frank. Hapo akatembea usawa wa nguzo za umeme ambayo mbele yake kulikuwa na maua marefu kidogo. Bwana Kuberwa alitembea kwa tahadhari sana na kufikia kichaka kile cha maua akajificha. Sasa alikuwa amebakiza hatua 20 tu kufika dirisha la sebleni la nyumba ya jirani yake. Vipi, nije nikusaidie kuvalisha mama? Bwana Kuberwa alimsikia Frank akiongea kutoka sebleni. Hapo Kuberwa alisikia sauti ya kicheko kwa mbali, sauti ya mwanamke, Kisha akasikia maneno ambayo hakuyaelewa kutokana na umbali wa sauti na mziki ambao ulikuwa unasikika. Hapo Kuberwa akapata uhakika kuwa wapo wawili. Akapata mzuka wa kusogea dirishani, lakini ile anataka kuanza kufuata dirisha, akasikia mziki ukikata ghafla. Akasitisha kuanza kutembea, akabaki amesimama, macho na masikio akiwa ameyatega utazani paka mwindaji. Mara akaona taa za upande wa kulia ambazo ni mbele ya nyumba zikizimwa. Mapigo ya moyo Bwana Kuberwa yakampiga pa. Mara akasikia mlango ukifungulia. Hapo Kuberwa akarudi nyuma haraka sana, akijipenyeza kwenye ile fensi ya miti ya ubani ya jirani yake na kuingia kwenye eneo lake. Kisha akajibonyeza chini na kutembea kuelekea upande wa barabara ili aone aliyefungua mlango nani. Sonia naye alikuwa amekodoa macho kwenye mlango wa jirani yao akitazama kwa nini taa zimezimwa. Mara wote wawili, kila mmoja akiwa sehemu yake, Bwana Kuberwa na mke wake walimuona nani? Kisha siku watu wang'ate na nyoka bure kwa ajili ya umbea tu kufuatilia maisha ya watu. Sawa bwana. Hii hapa, kumbuka kwamba bado tupo katika sehemu ya ngapi? Ya tatu ya simulizi yetu ya Embe Dodo. Nikumbushe tu kwamba kama bado huna SmixApp ndani ya simu yako, basi unachelewa sana kwa sababu mambo mengi mazuri yanapatikana ndani ya SmixApp. Download sasa hivi simulizi, utaikuta yote kabisa ndani ya SmixApp. Lakini pia utakuta simulizi nyingine mpya nyingi ambazo bado hata YouTube hazijaweza kutoka. Cha kufanya, ingia Play Store, search SmixApp, ukiunganisha maneno matatu yani SmixApp, unganisha yote na kuwa neno moja SmixApp, kisha utaipata application hiyo bomba kabisa na utatafuta simulizi hii ndani ya application hiyo inayokwenda kwa jina la Embe Dodo. Tunaendelea na sehemu ya tatu ya simulizi hii Embe Dodo. Mara wote wawili walimuona mwanamke mmoja akitoka ndani ya nyumba jirani yao, lakini kutokana na giza lililotanda mbele ya nyumba jirani yao huyo hawakuweza kutambua huyu mwanamke ni nani. Lakini kwa umbo na kimo alifanana sana na Salome. Wakamwona akitembea taratibu sana kutokana na viatu vyake vya visigino virefu alivyokuwa amevaa, huku gauni lake alilolivaa likionekana kung'aa fulani hivi kwenye ile giza kutokana na halili iliyotengenezewa ile nguo, huku mkononi mwake akiwa ameshikilia mkoba ambao nao ulikuwa unamelemeta kama gauni lake, ikionyesha kufanana kwa rangi ambayo kutokana na giza hawakuweza kuitambua hiyo rangi. Kichwani kwa mwanamke huyo mwenye umbo zuri la kuhamasisha kwenye mapenzi, alionekana kufunga kilemba ambacho hawakuweza kukiona rangi yake pia. Bwana Kuberwa na mke wake wakamwona yule dada akifungua mlango wa mbele wa gari ya upande wa abiria na kuingia kwenye gari hilo la jirani yao Frank na kufunga mlango wa gari. Mbona kama umependeza sana? Salome hawezi kuwa na nguo nzuri kama zile, aliwaza Bwana Kuberwa huku akijitoa kwenye kichaka na kukimbilia kwake pale alipokuwa amemwacha mke wake. Mama Godi, umeona? Sio Salome kweli yule? Aliuliza Bwana Kuberwa kwa shauku ya hali ya juu sana. Sidhani kama ni yeye. Na yule mdada kavaa nguo na viatu vya gharama sana. Ila kile kilemba ni kama cha Salome, aliongea Sonia akionyesha wasiwasi wake. Ngoja niwahi pale kwenye mwanga ili wakipita nichungulie ndani ya gari, alisema Bwana Kuberwa akionyesha nyumba ya tatu kutoka pale kwao na ya pili kutoka kwa jirani yao Frank. Akaanza kuondoka kwa haraka kuelekea kule alikoonyesha, lakini ghafla akaona taa za mbele za nyumba jirani yao zikiwashwa na Kuberwa akasimama, alikuwa ameshachelewa. Alafu akamwona jirani yao Bwana Frank akitoka na kufunga mlango na geti, kisha akaingia kwenye gari na baada ya sekunde kadhaa wakaliona gari likiwashwa na kuondoka. Yaani Machara ananicheza sana. Lazima huyu mharibifu yupo na Salome, kwa sababu urefu na unene wa mwanamke ni wa Salome kabisa, alisema Kuberwa huku akitazama lile gari la Frank likitokomea na kuelekea njia ya kuelekea barabara kuu. Sijui anaenda wapi usiku wote huu. Sema hapa tumeshindwa kumtambua tu, Sonia aliongea huku akiinuka kutoka kwenye mkeka ambao ameshinda nao kutwa nzima. Unadhani atajificha mpaka lini? Lazima tutawafumania tu. Na nikijua kama ni Salome, naenda kituo cha polisi, hakuna cha kumjulisha mjumbe wala nini, aliongea Sonia akianza kukunja mkeka. We ngoja, tena kuanzia Jumatatu mshahara unaweza kutoka muda wowote ule. Nikiwapa hata 50 polisi walio tunaondoka na ule mbwa mara moja, alisema Kuberwa akiinua stuli yake na kuongozana na mke wake aliyekuwa amebeba mkeka na kuingia ndani. Mara simu ya Bwana Kuberwa ikaita, akaitazama tena, ilikuwa ni dadake mdogo Mama Juvet. Tatizo huyu ukipokea simu yake ataanza kulilia shida. Yes, adanganyika na magari ya kuazima, avumilie hivyo hivyo, alisema Bwana Kuberwa akirudisha simu yake mfukoni.
Tukirudi nyuma kidogo, baada ya Frank na Salome kufanya uzinduzi wa penzi lao pale Sibleni, uzinduzi uliodumu kwa lisali zima, huku wakibadili mitindo mbalimbali iliyomfanya Salome azidi kufurahia dudu muda wote na kupiga kelele za utamu na kuomba asiachwe na asije akakosa ule utamu aliopewa muda ule, maana mambo mengi aliyofanyiwa yalikuwa mageni kwake, kama kunyonywa kitumbua na kuchezewa sehemu mbalimbali za mwili wake kwa muda mrefu kabla ya kuingizwa dudu. Yeye alishazoea kuchezewa maziwa tu, tena kwa muda mfupi, na zaidi kilichomfurahisha ni kitendo cha kufika kileleni kwa utamu, maana kuna kipindi alikuwa akihisi utamu unazidi zaidi na kitu kama mkojo kikimbana kumletea msisimuko uliomzidisha utamu. Akimaliza kwa kushusha mzigo, hali hiyo ilijitokeza kwake mara tatu wakati akifanya mapenzi na mwenyeji wake Frank, ambaye kwa sasa amegeuka na kuwa mpenzi wake. Walipomaliza kufanya yao, huku akijikuta amechoka na kujilaza kwenye makochi hoi bin taban, huku wakiwa kama walivyozaliwa. Na baada ya nusu saa wakaingia bafuni kuoga, ikiwa ni maandalizi ya kutoka out kwenda kupata chakula cha jioni, maana kwa muda ule Salome asingeweza kupika chakula cha jioni. Lakini wakiwa bafuni wakioga, Salome akashangaa kuona dude ya mwenyeji wake ikiwa imesimama upya. Kwani bei gani bwana? Wakajikuta wakiliamsha dude upya, ambapo walitumia dakika 9 mpaka 24 mpaka kumaliza, huku wote wakifika kileleni. Na kwa Salome sasa ilikuwa ni mara ya 4. Huyu mume kiboko sana. Utazani ametoka jela, aliwaza Salome wakati wanaanza kuoga, huku anamtazama usoni mwenyeji wake, ambapo macho yao yakakutana na wote wakatabasamu. Saa limoja baadaye walikuwa wameshamaliza kila kitu pamoja na kujiandaa, Salome akiwa amevalia viatu na nguo mpya alizoletewa na Frank. Kiukweli Frank alipomwona Salome amevaa zile nguo alizomletea, aligundua kuwa amepata mwanamke mzuri sana, na akakiri kuwa kama siku mbili nyuma Salome angekuwa amependeza vile, pengine hata yeye asingeweza kumkuta akiwa peke yake bila mwanaume. Lakini kitu kimoja tu kilimharibia Salome ni kilemba alichokuwa amejifunga kichwani mwake. Kilikuwa kimechoka sana, ni kile kilemba alichopewa na mama yake Bisamoe akiwa stendi anasubiri basi kutoka Masasi. Ni baada ya mama yake kuziona nywele za mwanae jinsi zilivyokuwa hovyo hovyo kutokana na kukosa matunzo mazuri, lakini Frank akapanga kufanya jambo kwa ajili ya nywele za mpenzi wake. Baada ya kuzima taa na kufungua mlango na kumtoa Salome, akikwepa jirani zake wasije wakamuona Salome, maana alijua wazi kutokana na ugomvi alionao usioeleweka chanzo, wakigundua kuwa Salome yupo kwake italeta tabu sana. Dakika chache baadaye walikuwa ndani ya gari wakielekea barabarani. Asante sana Frank, aliongea Salome akiwa ametulia ndani ya gari lililokuwa linaendeshwa na mwenyeji wake Frank. Oh, usijali mama, ni wajibu wangu kufanya upendeze, aliongea Frank huku wote wakisikia simu ya Frank ikianza kuita kutoka mfukoni mwa Frank mwenyewe. Sio nguo, si nishakwambia asante, alisema Salome huku akionyesha kuanza kuona aibu fulani hivi. Asante ya nini sasa? Aliuliza Frank akitoa simu mfukoni mwake na kumtazama mpigaji. Asante tulivyofanya, nimejisikia raha sana, alisema Salome akimalizia kwa kicheko cha chini huku akificha sura yake kwa aibu. Okay, na mimi nashukuru sana maana wewe ni mtamu sana, aliongea Frank akijishtukia kikofi kikitoka kwenye bega lake. Mwongo wewe, mbona hukuniambia? Alisema Salome. Si ndio maana nimekuambia, alijibu Frank huku simu ikiwa bado mkononi mwake. Pokea simu sasa, mbona hupokei? Alisema Salome huku akionyesha dalili fulani hivi ya wivu. Frank akapokea simu. Hapo Salome alisikia maongezi ya Frank pekee pasipo kusikia upande wa pili. Niambie dogo. Poa, ni aje? Da, kweli nisahau kabisa yani. Unajua nina mgeni sasa nikasahau kabisa yani. Okay, safi sana. Sawa, kuhusu hesabu sijali, nitapita sasa hivi. Poa, nipo njiani nakuja. Maongezi yaliisha na simu ikakatwa. Da, nimesahau kwenda kuchukua hesabu, alisema Frank akiweka simu kwenye dashboard. Kwani wewe ni mwalimu au nasoma? Aliuliza Salome na kumfanya Frank acheke sana. Sikia nikwambiaje. Okay, utaona mwenyewe tukifika. Safari iliendelea wakicheka na kuongea mengi sana. Kesho inabidi nikutoe out. Ukalione jiji la Dar pia uende saloni pamoja na kununua nguo na vitu vyako binafsi. Au unasemaje Salome? Alisema Frank na Salome akaachia zinga la tabasamu. Siwezi kukataa, maana toka jana hujanifanyia kitu kibaya. Vitu ninavyofanyia ni vitu vizuri tu na vigeni kabisa kwangu, alijibu Salome akijaribu kumtazama Frank. Wakati huo gari lilikuwa linasimama mbele ya duka moja kubwa Sana, yani supermarket ndogo wanaitaga mini supermarket, lililosheheni vitu vya kula kula tena vile vitamu vitamu, lililoandikwa FC Family Mini Supermarket, huku wateja wakiwa wamejaa wakinunua bidhaa pale dukani. Nisubiri kidogo na kuja, alisema Frank akimwambia Salome ambaye alijua kuwa anaenda kununua keki na vitu vingine vya kula kwamba ndicho chakula cha jioni. Lakini alishangaa kumwona Frank akipitiliza moja kwa moja na kuingia ndani ya duka lile upande wa wahudumu. Akamwona akitumia dakika kama 10 hivi, kisha akamwona akirudi akiwa na kifuko kidogo cha karatasi kilichoandikwa FC Mini Supermarket na bahasha nyingine kubwa sana. Akaingiza mkono kwenye gari na kumkabidhi Salome kile kimfuko kidogo cha FC, alafu ile bahasha akaiweka katikati yao. Salome akafungua na kutoka na kipande kimoja cha keki kati ya vinne vilivyokuwepo mle ndani ya mfuko. Frank akaiondoa gari. Asante sana, kwani wale ni rafiki zako? Aliuliza Salome wakati anaanza kuitafuna ile keki mkononi mwake. Ah, wale ni vijana wangu, wananisaidia kuuza duka, aliongea Frank na kumshangaa Salome. Lile duka ni la kwako? Aliuliza Salome akionyesha mshangao wa wazi kabisa. Ndio, tena kuna mawili mengine kama yale. Ndio nilienda kuchukua hesabu, alisema Frank huku akimwona Salome akiinua ile bahasha kwenye mkono wake wa kushoto na kuimimina kwenye mapaji ya Salome yakimwagika kama burunguti ya noti mbalimbali za fedha, ikiwa ni noti za bukubuku, buku mbili, buku tano, buku 10 zikiwa zimefungwa kwenye mabunda yake. Salome alidua vibaya sana, maana hakuwahi kuona fedha nyingi kiasi kile, zaidi ya 500,000 ambazo aliwahi kupewa kwa ajili ya kwenda kulipia ada shuleni. Usiku ule nyumbani kwa Bwana Kubelwa hali haikuwa nzuri sana, maana baadhi ya vitu vya ndani kwa ajili ya chakula vilikuwa vimekwisha. Inabidi tukatoe ile pesa ya kwenye simu ili tukanunue vitu, alishauri Bwana Kubelwa. Sawa, kwa kuwa Jumatatu ni mwisho wa mwezi hakuna tatizo, Sonia aliunga mkono. Ila kesho inabidi tuwe makini sana mpaka tumuone kama ni yeye ama sio yeye, alisema Kubelwa, akimaanisha kuwa wanahitaji kuchunguza ili kubaini kama ni Salome ndiye aliyekuwepo ndani ya jirani yao. Cha kufanya kesho, wewe utaenda Mbezi ili ukatoe hela kesho ununue mahitaji. Alafu mimi utanikuta nimeshaandaa kila kitu. Tunakaa pale kwenye mwarobaini mpaka kieleweke. Mtu na mke wake waliendelea kupanga mipango yao. Wakati wanaendelea kupanga yao, mara simu ya Kubelwa ikaita tena. Ah, huyu naye amezidi bwana, alisema Kubelwa akitoa mlio wa simu yake. Ilikuwa ni saa 4 za usiku, Frank na Salome wakiwa wamepumzika chumbani kwa Frank wakipanga ratiba yao ya kesho. Ni baada ya kuwa wameshatoka Full Dose kupata chakula kizuri kinachopatikana pale, huku wakipoteza kama lisali moja wakipata vinywaji, Salome akinywa soda na Frank akinywa Dodoma wine. Hivi kesho nitatokaje ndani, si wataniona? Aliuliza Salome akiwa amelaza kichwa chake kifuani mwa Frank ambaye alikuwa anakunywa Dodoma wine yake taratibu ambayo alitoka nayo kule Full Dose baada ya kushindwa kumaliza. Usiogope, mbona kitu rahisi sana hicho. Kuna mlango wa uani kule, nitasogeza gari na wewe utapandia kule kule uani. Hapo Salome alicheka kidogo, mara simu ya Frank ikaanza kuita na Salome akajifunua shuka na kuinuka kutoka kitandani akiwa mtupu kabisa, akaifuata simu iliyokuwa kwenye meza pembeni kidogo ya kitanda akiwa na wivu fulani, maana hakuamini kama kweli Frank hakuwa na mwanamke. Alichukua simu kutoka mezani na kuangalia kwenye kioo. Baba yako anapiga simu, alisema Salome akimwambia Frank ambaye alikuwa anatazama makalio mazuri ya mpenzi wake mpya. Kuna nini tena? Aliuliza Frank akipokea simu kutoka kwa Salome. Je, unataka kujua kilichowapata wapenzi hawa waliokosa uhuru na kutaka kujua sababu ya babake na Frank kupiga simu usiku huu? Basi endelea kufuatilia story ukihakikisha kwamba unakutana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi hii iitwayo Embe Dodo. Story ndo kwanza inaanza kabisa, maana visa na mkasa ni kati ya hawa majirani wawili, na hasa baada ya hawa wanafamilia kumsukumilia mbali binti Salome ambaye anaokotwa na kijana Frank. Ni sawa na kusema kwamba embe dodo limeokotwa chini ya mnazi. Patamu hapo. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4. Kama unasikiliza kupitia YouTube channel, basi hakikisha kwamba umedownload SmixApp, kwa sababu simulizi utaipata yote kabisa ndani ya SmixApp. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4.